Shalom majeshi ya Pi, majeshi ya Pi, shalom. Habari za wiki ya pili ndani ya robo ya kwanza ile Q1 2025, first quarter of 2025. Hii ni wiki ya pili ndani ya wiki 12. Tuna wiki 12 na katika wiki 12 wiki mbili hatutazifikia, maana kuna maazimisho baada ya wiki 10. Mwishoni mwa wiki 10 kuna kitu kinaitwa Pi Day, ni international. Hiyo Pi Day ya tarehe 14 mwezi wa 3 ni wiki ya 10, na matukio walioyapanga wazee kwenye mradi wao wa kampuni yao ambao sisi ni wafanyakazi humo, tunaongoja kulipwa chetu, hatufiki wiki 12, maana wiki 10 kuna maazimisho, na kabla ya wiki 10 watakuwa wamefanya kitu fulani, aidha watuambie wanataka kukitekeleza mwishoni mwa wiki ya 10, yani wakati wa maazimisho. Kando ya hapo itakuwa kabla ya maazimisho. Kwa hivyo wiki ya pili hii inayovunjika, maana yake tumebaki na wiki 8 za kusubiri tunachosubiri, hasa hasa ni chini ya wiki 8. Maana kabla ya wiki 8, yaani kabla ya tarehe 14, kuna matukio tutakuwa tunaogelea nayo. Ushauri wangu uliopita ni urudie. Mambo ya WhatsApp hayatakoma kukaa na kurundamana hapa tukiendelea kupashana habari. Ni shauri, jambo ambalo ni la muhimu kuliko kukusanyika kwenye WhatsApp hizi. Anza mazoezi ya kutumia original WhatsApp zilizoko ndani ya Pi Dashboard. Huu ndio ujumbe wangu kwenu. Tunakokwenda watu watatafutana. Kumbukeni kuna aina mbili za angalizo caution tulizozipata kwenye dashboard ya simu. Nafuu hii angalizo la mwisho linatuhusu wote. Tumepewa countdown ya siku 20, 21, 20, 21, hapo zinashuka siku kuonyesha kuwa hasara ya bonasi imetangazwa, maana wanataka kuzikausha Pi za wote wavivu, wote ambao hawaendelei, wote waliopoteza simu, wote, maana hawaendelei na mambo ya Pi. Kifupi, wanapozikausha kwenye simu zao zitaathiri na bonus kwenye simu zetu. Hii ni aina nyingine ya tentative ya unverified balance. Hii ni aina nyingine, lakini kuna nyingine haikutuhusu wote, ilikuwa kwa baadhi yetu na inaendelea. Miezi 6 wengi walipewa kuhusu kesi za KYC, watatue migogoro ya KYC, wengine na tentative zile za kawaida, liveness zile. Hao wote walipata hicho kitu ambacho wengine hatukupata. Kwa hivyo ni ngumu kukijadili humu, maana kinawahusu waliokipata. Dashboard ya fulani inacho, dashboard ya fulani inacho, ya fulani na fulani haina. Na kwa namna tofauti hiyo inatangaza tutakavyoingia tofauti ndani ya Open Network. Hapa ndipo nirudie, nilishawahi kuongea, nirudie kukumbushia. Alisema siku moja Master Arbogast kwamba andaa begi, akasema osha begi. Maana yake ilikuwa ya kawaida nzuri tu, niliipenda ile mimi na huwa naikumbuka. Osha begi. Sasa ushauri wangu unaounganisha kauli hii, nilishaongea mwaka jana, kama kweli wewe utakuwa mmiliki sahihi wa mali ya Pi, Hutaweka kwenye mto na kulalia kitandani kwa kuwa huelewi ufanye nini. Niliwaambia anza kuweka akilini mwako mindset ya kwamba wewe ni msafiri, you are a born voyage, si mkaa eneo moja. Pi haimaanishi utakatifu, ni biashara kama biashara zingine zozote ulizofanya Kariakoo, ila hii ni ya blockchain technology. Hivyo usipojishughulisha sehemu fulani unayoweza, hasa mliosoma nyie, jiandae kudalaliwa kwa namna yoyote ile. Atakayetumika kwa niaba yako lazima akule udalali wa kukutosha. Makampuni yote yaliyoko kwenye hackathon kule Pi Browser hayapo pale bulebule, hayatavuja jasho kukuletea gari Tanzania bulebule. Utalipa kuanzia kauli yake ya mwisho anayoongea na kiwanda mpaka anayolala hoteli, yana napanda ndege first class, utalipa tu kwa kukuletea lile gari. Wote wasioweza chochote, hiyo kwao bado ni faida, maana Pi walivuna bure. Lakini wanaoijua dunia ilivyo kiganjani, niliwashauri anza mazingira ya kuandaa passport mapema. Niliwaambia siku moja, miaka miwili imepita, kuna siku wanapai zaidi ya 50, zaidi ya 100 wanapai. Na kuna siku niliwaambia wanapai watakuja kufika karibu 200 hadi 300, wanajaa wenyewe ndege kubwa linalokatisha tiketi kwa Pi, wanaondoka. Wanafika tu Dubai, wanashangaa shangaa, wanaona jengo refu duniani linaloongoza, Mwarabu amejenga hilo lenye kiburi, hilo jengo linaitwa Burj Khalifa. Wanafika pale kama watalii, wanazurura zurura kwa wiki au siku tatu siku nne, wanapanda ndege wanarudi kwao. Hiyo tu wameandika historia duniani. Hutafanya hayo bila kuwa na mindset ya kwamba mimi nimezaliwa nikisafiri. You are a born voyage. Put in your mind that thing. Never forget. You are born to travel. Watu, yani kuna watu duniani wameshikiliwa tu kama kufungwa kamba kwa sababu za uchumi. Mambo yao yangekuwa mazuri, hataki mtu akamnunulie kitu. Mimi nina Pi, halafu kuna makampuni yanauza magari kwa Pi. Naondoka mwenyewe mpaka India, naondoka mwenyewe mpaka China, naondoka mwenyewe mpaka Uingereza, niko Ujerumani, alafu nishaondoka, niko Amerika. Nafika mpaka kwenye kampuni, nafanya biashara mwenyewe mpaka wanashituka, wanakuuliza wewe kutoka kule Basi ili wajiridhishe ni mimi, sijaiba simu, wanapitisha pale dashboard yangu inaonekana, maana makampuni ya kule ndani ya hackathon yale, unapofanya biashara nao, akaunti yako ikifunguka itakuwa inafunguka hadi picha zako wewe, wanakuta kweli ni wewe. Ndio maana mwizi yeyote akiiba ataenda kukamatwa wakati wa mauzo na manunuzi. Web3 na usalama mkubwa mno, ambapo ukiokota cha mtu utakirudisha tu, mwambie nilipe chochote ndugu, mimi angalia, unatangaza nani mwenye kitu fulani, maana bado ukichukuliwa utaenda kukamatwa nacho, na bado kutakuwa loki ambayo yeyote hawezi kukongoroa Pi zako zote kwa siku eti azihamishe. Zitanyaushwa Pi zote zinazonunuliwa kwa USDT zitakauka, zitakauka. Kwa taarifa nilionayo ambayo si rasmi, na siwezi kuifanya rasmi, kwa hivyo tusiijadili hiyo. Wote walionunua mapai kwa kuyarundika kwa mbinu maarifa zitakuja kunyaushwa. Pi zilizomainiwa kihalali tu ndizo zitadumu, na tunapoingia open mainnet hakuna atakayekuwa huru kuchukua Pi sijui 20, Pi 10 azihamishie upande huu. Zile Pi zilizohama kuingia kwake zote kwa pamoja zitapokuwa tracked, zilihamaje, zitakuwa kundi la Pi zilizoibiwa. Wengi mnaelewa, wengi hamuelewi. Tukiwa kule Binance, kuna siku ni kwenye mitandao ya kijamii nilipoteza 300,000, nikanunua, nilitaka kununua sarafu, nikaomba wanichenjie huko. Wale wanaochenji kuniletea kwenye dola, nikawapa address iliyo tofauti. Kumbe kampuni ile niliyokojiunga najua inatumia Ethereum ERC20. Kumbe wameona watu wanalalamika ni gharama, wakaleta nyepesi Binance Smart Chain. Mimi ninajua kichwani ni ile ile, maana hawa ni layer 2 ya Ethereum inayotaka kujijenga duniani, tengeneze network yake. Sasa nikasema nitumieni kupitia address fulani. Walipotuma ikapitiliza, ikapotea. Nilipowafuata wenyewe wakasema okay, kwa sasa tuwezi tukaiona, subiri muda utakapofika, tunahamia tena kwenye ile network yetu ya ERC20, tuna uwezo wa kuona hiyo dola zako 108 ili uendelee kununua sarafu kwetu kama ulivyopanga, ila tutakuja kukuomba transaction hash. Kwa hiyo nikaenda kuichukua transaction hash iliyotumika kupoteza zile hela, yaani zile hela zilipotumwa kwangu zilikuja kwangu, lakini address niliyowapa kumbe kwa hao watu hawaitumii kwa wakati huu, hela zikapitiliza na ile address, nikaichukua nikaitunza mpaka sasa. Sasa ile transaction hash ipo na kwenye Pi. Miamala yoyote uliyokwisha kuifanya kwenye Pi, transaction hash zake zipo. Hata kama mwizi kaiba, rafiki yako kaiba, transaction hash itaonyesha aliyeiba na itaenda kumkuta alikotua, na itakutana na KYC yake, itakutana na picha yake, atakamatika na kufungiwa akaunti miaka 100. Yaani ni tatizo kubwa. Kwa hiyo heri ubaki na chako, kikodolee macho mara mbili mbili, usitegemee cha mwenzio. Haya, tuache huko. Kwa hiyo unakwenda, umefika ni China, unakwenda kwenye kiwanda, unatumbukia mle ndani, mnafanya biashara na hilo duka linalofanya kimataifa, sio kikawaida hivi tunavyofanya kidogo kidogo sisi. Wakishajiridhisha huyu ndiye mwenyewe, wao watakuwa na mitambo mizuri tu ambayo ukifika wewe. Mimi nilielewa vizuri mwanzoni mauzo yaliyokuwa yakifanyika mwanzoni yaliyo halali, KYC yako ile, wewe dirisha likifunguka vinafunguka vyote hadi picha yako. Unanunua gari zako, unanunua masimu unayotaka. Yaani haitakuwa kienyeji sana kiasi kwamba mwizi fulani anaiba simu ya mtu kwa kuwa naye ni mwanapai, aliwahi kuwa mwanapai akafanya uzembe, sasa anaenda dukani anaanza kukiriki, anavitoa kiurahisi tu. Haya tunayafanya kwenye miamala ya polini polini humu, hii local traders, biashara za kawaida hizi za huko za uchuuzi, ujasiriamali mdogo mdogo. Lakini saa ya kuanza biashara ndani ya blockchain itakuwa kama tunavyoweza kufanya Alibaba. Ninanunua gari Alibaba, niliwahi nunua gari kupitia Alibaba na kupitia Trade Car View. Nilipolipia tu ile gari, wali process zinakuonyesha hapa ni kuchagua gari, dirisha hili ni kunegotiate na gari ulilolipenda, dirisha hili ni malipo ya awali, dirisha hili ni kuanza kusafirisha gari lako, dirisha hili ni kumalizia pesa iliyosalia, pengine ni theluthi au ni robo, robo tatu umelipa. Wanapotuma bill of lading documents, Document zinaondoka, ndipo namalizia hela ya mwisho. Dirisha hili ni kutraki pesa nani gari lako mpaka linafika kwenu poti ya Tanzania. Kwa hiyo mimi tabia yangu, kwa kuwa najua wezi wezi wapo bandarini, nilikuwa natega watu wangu nawaweka bandarini. Gari naingia, wanajua inaingia saa fulani, wako pale. Kontena inashuka, cha kwanza wameshasimama, kufuli linavunjwa, gari yangu inachomolewa pale. Na kule TRA nimeshaandaa plate number tayari, nimeshalipia, maana bei nilishaijua. TRA atanichaji kadhaa kadhaa kadhaa, mitandaoni tu nishapanga vyote, viko systematic. Ilikuwa kawaida. Sasa na Pi itakuwa mwendo huo huo. Osha begi. Mimi sisemi osha begi, alishasema hapo Gasti. Mimi nasema nenda kaandae passport. Ni 200,000 tu au 180,000 au 170,000 passport. Najua ni 160,000, lakini 160,000 ukishika kesha haitoshi. Kwa hiyo shika 200,000, 200,000 kasoro utakayokutana nayo kule. Passport kipaumbele cha mwanapai, kwa sababu vingi utaumia mara moja mara mbili kununua kwenye makampuni haya, baadaye unaona ala, kwa nini nisivifuate mwenyewe? Tena wakati fulani mwanzoni wengi hawatafaulu, ndege zitakuwa hazijajitokeza zinazosafirisha watu kwa Pi, labda zitakuwa Ulaya kwa Ulaya tu. Hapo naondoka kwa hela zako, unaenda kutua kule. Kwa hiyo hapa una uwezo wa kuuza kitu kingine kupitia Pi, upate nauli uende kule. Ukifika kule kule ndio unaunga madege yanayosafiri kwa Pi, unasambaa kile unako kwenda kwa uhuru wako. Maana si lazima ndege za Pi zitangulie Dar es Salaam, si lazima, itategemea zinatangulia wapi. China tu ni kubwa yenyewe kwa yenyewe, wao watakuwa na madege makubwa mpaka wajue kuna abiria Tanzania wa kupanda kwa Pi, hatujui ni baada ya muda gani. Andaa passport ili ufanye mambo yako vizuri. Wa kuondoka nao wako wengi watakaokuwa wanaenda nje na kurudi kwa Pi, basi unaondoka nao, basi mnaondoka nao, basi jamii hiyo inaondoka pamoja, timu, kundi linaenda hata kutalii tu linarudi. Pi si utumwa, ni kufungua vifungo vya uchumi vilivyokutesa siku nyingi. Mliosoma kidogo, fungukeni zaidi. Wale tu ambao hawawezi chochote ni wakusaidiwa, hao ndio wataendelea kufanya mengi hapa hapa kwetu Tanzania, wanayowaletea wenzao, na wewe utawaletea. Maana ukienda China unanunua vitu zaidi. Mwenye Pi mwingine anipe hiki nimpe, unatoka na gari zako hata tano, umenunua kwa Pi. Maana unajua kuna wenzangu huko hawawezi kukanyaga China, hawawezi kukanyaga India, Japani, unaleta wananunua kwa Pi. Lakini uzuri ni kwamba watanunua kwa Pi, nauli yako yote wanakurudishia. Ndio uzuri. Bei ulionunulia kwa Pi China sio hii itakayouziwa Tanzania, ni tofauti kabisa. Wote hawa ni GCV. GCV maana yake ni bei tuliyoafikiana kwa pamoja, iwe kiwango cha juu. Kama BMW inauzwa dola 300,000, basi Pi nzima itaondoka. Lakini mimi nikinunua kiwandani ile brand new kwa Pi nzima mpaka naileta hapa, nikileta mbili, wewe utainunua kwa Pi zaidi, pengine pai na robo. Lazima nilipe zote za umo ndani na nitakazolipia TRA, vyote utanilipa wewe. Ndivyo ilivyo dunia ijayo. Kwa hiyo makampuni haya yatafanya biashara ndefu kuliko biashara walizowahi fanya chini ya TRA ya nchi zao, maana wanajua pale umeivuna bure. Kwa hiyo watakukata tu vya kutosha, ila tunameguana ndani ya GCV hiyo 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 hiyo. Ukisema mbona hii gari nimeifuatilia kule inauzwa kwa pai moja, huyu ananipiga pai na nusu huku, ondoka na wewe kaichukue kwa pai moja kule. Maana magari yote aliyopanda, ndege alizopanda, wengine hata sio wanapai, mahoteli aliyolala wengine sio wanapai, ametoa hela zake mfukoni, wewe ndio unalipia.
Ni sawa na gari nikileta la gari la kuliuza kwa shilingi, nalijumulisha kwa bei nzuri tu ili mradi liende, lakini linacheza bei zile zile zilizoko za magari. Mimi tu nategua kidogo, lijumulishwe haraka liondoke. Maana TRA bei yake iko pale pale, utalipa hela ile ile iliyoandikwa hapo kwenye website ya TRA. Gari la aina hii, injini ya aina hii, toleo la mwaka huu, jina la gari, vyote hivi bei yake TRA ni kadhaa. Unalipa, haina mapunguzo kwamba ni ya pai au sio ya pai. Passport itakusaidia hasa ninyi mlio na nuru ya kuizunguka dunia. Muwe na siku njema.